True. It is very true kwamba the member ambaye amekuwa hapa tulikuwa naye katika mrengo mmoja 2022, alikuwa kwa UDA. But again I want to confirm in this parliament kwamba kabla aingie kwa UDA alikuwa mtu wa ODM. I'm confirming this one to the parliament. Alikuwa mtu wa ODM. Wakati alipoona kwamba ODM hakuna kitu atoka huko, akaingia kwa UDA. Akaanza kusupport William Samoei Ruto. So what expectation yake pengine hakufaulu, ndio maana amebadilika. Kwa hivyo such people we have no problem with them. Wacha wao watembee, watafute mahali pengine, wakuje tutakutana nao 2027, Mr. Speaker. We have no problem with them. Two things I want to address. Number one, the ODM issue and the abduction, Mr. Speaker. Nataka nianze ni hii ODM. ODM between the Babu Owino and the Wanga, Mr. Speaker. I'm not a member of ODM. Mimi si member wa ODM. But I can say this. Wao wanaweza jipanga na tuletee mtu, but naweza wasaidia with an advice. Kwamba if you can look at Babu Owino from far, the better. And why? Kwa sababu he's a young man like me. We are almost the age mate. We are running the same same game. Kwa hivyo ningemsupport akuwe ndani yetu, Mr. Speaker. Kwa hivyo ninge prefer Babu Owino than Wanga, Mr. Speaker. Because of the youth of this country, we need to move forward, Mr. Speaker. Let us come to abduction, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ule mbunge wa Juja ambaye tumeona mambo yake, Mr. Speaker. Huyu mjamaa ni kiongozi ambaye analindwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Analindwa na serikali. Yeye akaamua kufanya mambo ambayo amefanya ambayo tumekuwa tukiona, Mr. Speaker. We want to remind these people. Wakati tulikuwa tuna impeach yule mkubwa wake, akatoroka akaenda pale Karen akajificha pale. Huyu Daktari Kikonyo akamficha pale kwa room, akakataa hata wabunge wasiende kumuona. Akamficha kwa kitanda. The only person alijua kitanda aliwekwa alikuwa bibi yake na yeye mwenyewe. Leo hii the same same person amepelekwa pale Karen, Kikonyo amekataa hata wabunge wake wasiende kumuona. Amejificha. We have evidence here. The MP of Kajiado West alitumwa na Wetangula aenda confirm vile mbunge mwenzao anaendelea. Akaenda pale akafukuzwa, akaambiwa kwamba you can't see the member of parliament. We want to tell the people from Mlima Kenya, this country we have more than 42 tribes. Na kila kabila imekuwa na mwanamke ambaye amezaa mtoto. Na huyu mtoto ambaye amezaliwa amesoma jinsi ambavyo nyinyi mnafikiri kwamba mmesoma. Huyu mtoto ambaye amezaliwa na hao wanawake wengine wako na uwezo wa kuongoza hii nchi. We want to tell them, and I'm addressing them. In this country is high time. Lazima uongozi ubadilikwe na utembee mahali popote. Someone amekuwa hapa akisema kwamba ati Gen Z ndio alikuwa na issue kwamba ati mambo na bill. We want to tell the people of the Mlima. Hii mambo yote ambayo mlipanga with the Gen Z mlipangia pale Limuru. Limuru 3. Mkajifungia pale ndani, mkaongea lugha ya kimama. And we know what you were discussing and we have evidence of what you discussed. You can't come and tell us here kwamba hatamkuwa na plan yoyote ya kufanya mambo ambayo mlikuwa mnataka kufanya. We are very keen and we are watching. We are watching this country very keenly. We want to tell Mr. Gachagua, you are impeached. And we are the one who impeached you. Tulikuimpeach after putting you on that particular seat. Wewe enda ujipange, hata kusimama hutasimama. I want to confirm to you, hutasimama hata. Hata hutakuwa hata kwa debe. Na hata hiyo mrengo unapanga, I want to ask you. Wewe mwenyewe umekuwa impeached. Huyo mama Karua ambao ulikuwa naye alikuwa na ule bwana Odinga, mlianguka na yeye. Huyu Eugene Wamalwa alikuwa minister wa defense, mlianguka nyinyi wote. Huyu Matiang'i alikuwa kwa security, yeye pia alianguka. Sijui nani Natembeya, Trans Nzoia imemshinda. Mnakuja kutuletea hapa. So what are you planning? What are you planning for this country? Mr. Speaker, Mr. Speaker, these people, they come with agenda. Wakuje na agenda of this country. You can't come with agenda here ya kutuambia kwamba you want to remove Ruto from the president, Mr. Speaker. Kujeni na agenda ambayo mtauzia wananchi wa kawaida wa buy your idea. Gachagua ukimuuliza unataka Ruto atoke, then what next? Anasema you will only be happy to see Ruto when he's out. Tunataka tuambie hivi, hata mjiteke nyara, No sympathy we shall be having on you. Hakuna sympathy. Hata Gachagua next time enda ujitie nini? Enda ujiteke nyara. Go and abduct yourself. Hata wale wabunge wako wote enda waambie kwamba wajiteke nyara. We are very keen with you, Mr. Speaker. So I want to tell the people of this country, wakati wa kudanganya wananchi uliisha. You can't lie to the people of Kenya. Sisi kama Kenya Kwanza, we have agenda for the people of Kenya. We are working on housing project. We are working on education. We are working on healthcare facility, Mr. Speaker. We are working on infrastructure. Kwa hivyo everything in this country we are working on it. Sasa wewe kama hutaki kuingia kwa Kenya Kwanza, you work with us, we give you maendeleo. Wewe tafuta mahali penye utakaa na wale watu wengine, you bring us your agenda and sell to the people of Kenya. Sisi tuliwalima 2022 and we are ready for you and waiting for you. Mtuletee ule mtu ambao mtakuwa tayari na yeye na tutalima na yeye. 2032, Mr. Speaker, tumemaliza hiyo story yote. Tumesema kwamba atapatia mtu mwingine after William Samoei Ruto amemaliza miaka yake 10. Kiti inaenda Western Kenya. And we told you mkakataa.
Musalia atakuwa amekufa.
Mr. Speaker, tuliwaambia watu hapa 2022 William Samoei Ruto anachukua kiti, tukatukaniwa hapa. Leo hii nimeanza kuambia mapema. Can you start preparing yourself for the Musalia Mudavadi as the president 2032? Hiyo upende usipende, tuko na nyinyi hapa. Musalia Mudavadi will be the president of the Republic of Kenya come 2032. Wewe kama uko na shida, wewe kaa kando, utaona tukikuwa na nyinyi hapa. Nilikuambia the same same thing, nikakwambia Ruto anaenda kuongoza, mkatuambia kwamba nyinyi mko nyuma ya baba. Baba ako wapi leo hii? Tuko na yeye, anatusupport na anatupigia kura raundi hii. Kwa hivyo nyinyi jipangeni. Thank you, Mr. Speaker.